Na tuendelee na taarifa zetu ambapo mwaka mmoja tu baada ya ajali ya barabarani iliyoua watu 52 katika eneo la Londiani, kaunti ya Kericho, shughuli za biashara katika eneo hili zimerejelea kama kawaida licha ya hatari iliyo wazi.
Na licha ya serikali kuahidi kujenga soko mbadala kwa wachuuzi hawa, hakuna lolote lililofanywa na wachuuzi sasa wameamua kuendelea na biashara yao.
Na Maryanne Nyambura anaarifu kuhusu ahadi za kisiasa na hatari inayowakodolea macho wachuuzi hawa.
Londiani, kaunti ya Kericho, eneo ambalo lilichipuka kutokana na biashara za wachuuzi kwa watumizi wa barabara inayounganisha Nakuru, Kericho na Kisumu. Takriban wafanyabiashara 1,000 hufanya biashara zao kando kando ya barabara hii. Ajali ya tarehe 30 Juni mwaka jana iliyowaua watu 52 ikiweka peupe hatari ya biashara eneo hili. Tumerejea Londiani mwaka moja na miezi 2 baadaye, na japo ahadi zilizotolewa kuwa soko lingejengwa kwa usalama wa wachuuzi, biashara zimerejea kama kawaida. Jumamosi asubuhi, Miriam Muya na Gladys Muthoni wameanza siku yao kwa kuchoma mahindi. Miriam ni miongoni mwa walioshuhudia ajali hiyo. Kurejea kwake hapa ni kutafuta riziki.
Tumerudi barabara kwa sababu hatuna otherwise, kwa sababu hata wakati huo mwingine walitupromise ati watatutengea mahali ya kuwa tukifanyia biashara, lakini hatujapata, na sasa hatuwezi kaa nyumbani kwa sababu mashida ni mingi sana.
Kila mtu alifika hapa na alitaja kitu, na walisema watajenga soko na watajenga hapa karibu, watajenga karibu na kwa mafuta, kwa sababu walikuwa wamesema watanunua hiyo kiwanja ndio wajenge, lakini tangu hiyo wakati hatujasikia kitu.
Joseph Ndung'u, mhudumu wa bodaboda, anatuonyesha majeraha aliyoyapata alipokuwa akiwaokoa waathiriwa. Hapa alipoteza vidole viwili.
Nilifinywa pale nikiamshia watu lori venye walikuwa wamefinywa, na mimi sikuona kitu hata chochote. Na hivi vidole yangu ilikatwa ikiwa mbili namna hiyo, na sikuona hata ndururu hata chochote. Mimi kwenda kuandikisha huko, mimi naambia ati mimi niko sawa, mimi niko sawa, na vidole yangu ilienda vidole mbili.
Tarehe 1 Julai ya mwaka jana, viongozi mbalimbali serikalini walifika eneo la mkasa na kutoa ahadi.
Soko na biashara ya recharecha itaondolewa kutoka road reserve, ipelekwe kando kidogo, tujenge masoko yenye tunaweza kusaidia watu wetu waendelee na biashara, na wale wanapita barabara wakuwe na njia ya barabara ya kuingia kwa soko.
Mimi niko tayari kama governor tutoe pesa ya emergency tununue shamba hapa, na sisi kama county we will have done our part ya kupeana shamba na kutafuta pesa kidogo tujenge ka market na kasoko hapa.
Wafanyabiashara kando kando ya barabara ya Londiani wanadai ahadi ya kutengeza soko mbadala kwa usalama wao imesalia tu ahadi, wengi wao wakiuliza miradi ya maendeleo ambayo huahidiwa kuanzishwa baada ya mikasa hutimia au husalia tu kuwa ahadi. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, Londiani, kaunti ya Kericho.